Katika robo ya tatu ya mwaka wa fedha wa 23/24 kuna kazi mbalimbali ambazo tunazitekeleza katika mpango wetu. Kati ya kazi hizo zimo kazi za ujenzi kwa kutumia lami na zipo barabara ambazo tunawasaidia wananchi katika maeneo ambayo kwa sasa hivi kutokana na athari za mvua zile kubwa zilizonyesha ziko katika hali mbaya. Kwa hiyo inabidi tuwasaidie kwa kuziboresha barabara hizo kwa kupitia kifungu chetu cha pesa za matengenezo ya dharura. Kati ya njia hizo tayari tumeanza kutekeleza katika baadhi ya sehemu kama vile Chunga tumeanza, hatukumalizia, lakini mvua ilikuwa kubwa, kwa hiyo baadaye tutaenda tumalizie. Lakini hata hivyo tuna mkakati wa kwenda kuifanyia barabara ambayo inatoka Langoni hadi kufikia njia barabara ya kwenda maeneo huru. Kwa hiyo njia hiyo ina urefu wa kilomita 3. Kwa hiyo tunamalizia baadhi ya kazi na tumejipanga kwenda kuwasaidia wananchi, kwa sababu katika muda huu kwa kweli ile njia iko katika hali mbaya ambayo si busara manake kuacha wananchi wakawa wanateseka kiasi kile. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kuifanya njia hiyo kwenye hii robo yetu ya tatu ambayo pesa zake tayari tunazo na tutaitekeleza hiyo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wawe na ustahimilivu, hiyo kazi tutaenda kuifanya na tunakusudia manake kuiboresha, kuwaboreshea maisha mazuri wananchi, kama vile Mheshimiwa wetu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anavyotuambia taasisi au tunatakiwa sote tupeleke huduma kwa jamii ili nao waweze kufaidika matunda yao ya serikali.
Barabara yetu kidogo ina changamoto sana kama inavyoonekana hivi. Sasa kwa sisi watu wenye vyombo vya usafiri inatusumbua sana. Kwa hiyo pengine tukipata msaada tukitengeneza njia yetu hii itatusaidia kwanza kwenye kazi zetu hizi, na hata wanaopita kwa miguu kidogo itasaidia, kwa sababu itapunguza hata ile usumbufu wa usafiri kwenda hivi, kama njia unavyoiona mashimo kibao.
Hii barabara ya Shakani imekuwa na changamoto kubwa nyingi za kiuchumi na za kijamii. Tunapozungumza za kiuchumi na kijamii, maana yake shughuli nyingi za maendeleo zinashindwa kufanyika ubovu kulingana na miundombinu mibovu ya barabara. Moja, mbili, maana yake hatua za kijamii, maana yake kwamba hata wajawazito, wanaoumwa, watu wa chini wanyonge kama mia au zaidi yangu mie, maana yake wanashindwa hata kufuata huduma za kila siku. Hapa tunazungumzia huduma za kila siku, maana yake ni afya, elimu, pamoja na umbali wa watoto ambao wanasafiri kutoka sehemu mbali kuja kutoka Shakani kwenda sehemu nyingine. Na nazungumzia haya maana yake shida ziko nyingi. Ukija kuangalia wanafunzi wanashindwa hata njia za kuweza kupita. Wakienda maana yake fomu zao zote tayari zimeshachafuka. Moja, mbili, maana yake wajawazito kama kuna hospitali ya kwenda hawawezi kufika kulingana na umbali ambao wa miundombinu wa barabara. Kwa hiyo naishauri serikali maana yake wafanye haraka zaidi. Hapa mnapopaona ni mjini, mimi nazungumza tena kwa lugha nyingine, ni mjini. Tukaenda huko kuna tope zaidi ya hizi. Kwa hiyo hii maana yake asili yake wanao wanasema kwamba tayari iliwahi kupitiwa kuchangiwa na fusi la wananchi. Kwa hiyo naomba kwamba serikali ifanye haraka haraka mno. Hakuna maendeleo yoyote ya mjini. Yaani jambo hili naona ndio itakuwa historia, imetoka nzaliwe. Ikitengenezwa hii barabara maana yake ndio itakuwa ni sehemu ya mwanzo ya kijamii katika kuleta maendeleo ya shehia.
Ili kuepusha mafuriko.
Kwa kweli changamoto tulizonazo za barabara hii ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya sana. Manake kwa kweli hata kama una mzazi, hata akifika huko barabarani basi kishaza njiani. Na kama mtu wakati wengine inafikia mpaka hatua chombo chako manake unakisimamisha njiani kwengine huko, alafu ndio uweze kupata barabara daladala huko ndio uweze kupanda. Sasa kwa kweli changamoto tulizonazo ni hizo. Viongozi wetu kwa kweli tunaomba wajitahidi, waangalie kama wenzetu jinsi wanavyofanyiwa kwa sehemu ya Mombasa na sehemu nyingine. Na sisi sio kama kumeitwa Shakani ndio ikawa tena ni chaka. Isiwe ni chaka, iwe na huku kuna binadamu. Kama binadamu wengine watuone huruma tuweze kutufanyia hili jambo. Mheshimiwa Rais kwa kweli anajitahidi, tunamuona kazi zake anazofanya. Mheshimiwa Rais kazi zake anazofanya ni mzuri na anajitahidi kwa kila chochote, kwa kila pembe. Anajitahidi kwa kweli. Anastahili pongezi.